Jela umekaa kwa muda gani?
Jela nimekaa siku 84. Ni siku 84.
Zilikuwa ni siku za namna gani ama ni mapitio ya namna gani ambayo Mashimo anaweza katuambia?
Unajua kila jambo na wakati wake. Mimi kuwa jela nilikuwa sema tu ni uhuru tu wa kulala mapema na kutumia labda mawasiliano na vitu vingine vya hapa na pale. Lakini mimi jela nimechukulia kama shule. Wala Mungu aliruhusu niende kule akiwa na saa moja ya msingi. Jela nimejifunza mambo mengi sana. Kwanza nimejifunza utofauti wa maneno ya watu wanaotamka huku uraiani kwamba jela kuna unyanyasaji, jela kuna uonevu, askari magereza si watu wema. Lakini kule nimekuta tofauti. Kule hakuna mateso, unyanyasaji, wala hakuna kuonewa. Haki sawa kwa nini? Kwa wote. Jela kuna makanisa, jela kuna msikiti, jela kuna mahusiano ya kindugu. Hata wanaotulinda na kutuhifadhi, kututunza, wana upendo na amani na pamoja na sisi. Kwa mimi nimejifunza mambo mengi sana pale. Lakini pia watu wengi, watu 130 nimehubiria Injili, wamepata nini? Wameweza kuokoka kwa utukufu wa nani? Wa jina la Yesu Kristo. Watu 27 nimewatabiria, wameachiwa huru. Waliohukumiwa kunyongwa mpaka kufa nao wamesamehewa kabisa na wako raiani. Kwa hiyo namshukuru Mungu nilienda kujifunza. Lakini vile vile ni kujifunza kwamba adui zangu, watesi wangu wajue kwamba Mungu wangu niliye naye hawezi kuniacha kwa chochote wala kwa lolote wala popote. Yeah.
Mchungaji Mashimo, tukushukuru sana na tukutakie mafanikio mema kwenye hiki ambacho ndio kukifanya.
Asante sana, Mungu ni mwema. Jambo tu la msingi ni kwamba wakazi wote wa kata ya Mbezi wasiwe na mashaka. Chama yani kinipe tu ridhaa chama changu kinipitishe, alafu tuwaachie sasa wajumbe wetu kutoa maamuzi yao, nani anastahili kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwa ngazi ya udiwani kata ya Mbezi. Nimekuja na majawabu ya wananchi wa kata ya Mbezi. Hakuna sielewa utendaji wangu wa kazi. Kumbuka, sitafuti cheo, natafuta nafasi ya kuwatumikia wananchi na kwa mfano kwa watumishi wengine maeneo mbalimbali na maeneo mbalimbali wajifunze kwa mchungaji Mashimo. Nimepata vizuri? Yaani hii kata ya Mbezi haitanyauka wala kusinya wakinipa ile ridhaa ya kuwa diwani wao.
Mchungaji, kila la heri.
Asante sana bwana. Tika. Cha msingi tu chama changu kinipe ridhaa ili tuende kwenye mnyukano na wagombea wenzangu ndani ya chama.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa leo kwa mara ya kwanza amewaaga wanaruangwa na kubwa ni kwamba hatogombea tena ubunge. So tunataka tusikie kwa miaka yake ambayo ameanza kutumikia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia mwaka 2010 mpaka mwaka 2025. Unamzungumziaje?
Sina la kucomment juu ya Mheshimiwa Kassim Majaliwa, baba yangu, mtumishi wa Mungu yule. Unabii wote nishaga utoga. 2017 nitoa unabii unaohusu viongozi wetu wakuu kuanzia rais mpaka mawaziri. Kwa mkirejea kwenye unabii wangu wa mwaka 2017 mwezi wa 7 tarehe 25 niliongea na vyombo vya habari juu ya mambo yatakayokuwako. Ndio. Kwa watu wakirudi kule wataona ili wajue kweli mchungaji alisema moja, alisema mbili.
Kwa miaka ambayo ametumikia taifa, pengine kwa miaka ambayo ametumikia taifa tuzungumzie utendaji wake ulikuwaje na unatamani ambaye atakuja kuvaa viatu vyake aweje?
Mimi kila Mtanzania ameona utendaji na upambanaji wa Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Anastahili kupongezwa kwa mambo mengi mazuri aliyoyatenda kwenye nchi yetu. Alikuwa ni mtulivu, mvumilivu, si mtu wa kukurupuka, si mtu wa kuchukua maamuzi kwa kijaziba, ni mtu ambaye alikuwa ni mtulivu. Nami naamini kabisa liko kusudi jema la Mungu ndani yake.